Bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza Baba, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza Yesu, bila wewe hatutaweza. Una neno tunangojea, una neno tunangojea kila hatua. Ni wewe Mungu, neno tunangojea, hatua utuongoze, hatua utuongoze, ni wewe njia, wewe Mungu, hatua utuongoze. Mwambie Bwana atawale, mwambieni Yesu atawale, mwambieni Yesu atawale kila hatua, kila kazi atawale. Hekima yako tunaiomba, hekima yako tunaiomba, hekima yako tunaiomba sisi, hekima yako tunaiomba, nguvu zako tunaziomba, nguvu zako tunaziomba, nguvu zako tunaziomba sasa, nguvu zako zinaziomba. Unajua unaweza, unajua unaweza, unajua unaweza, unajua unaweza. Hakika umetenda, hakika umetenda, hakika umetenda Baba, hakika, hakika umetenda, hakika umetenda, hakika umetenda, hakika umetenda. Oh, tawala Bwana, tawala kwa roho wako, tawala kwa nguvu zako. Oh yes, Bwana Yesu, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala. Oh yes, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We thank you, we bless you, and we honor you. You are our God. You are our strength. You are our everything, King of glory. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuheshimu. Sema na mioyo yetu tena. Neno lako ni taa, neno lako ni silaha, neno lako ni baraka, neno lako ni uzima na ushindi wetu. Asante kwa kutupea jina lililo juu ya majina yote. Asante kwa neema na asante kwa hekima yako. Usiku wa leo maisha yetu haitabaki ya kawaida tena, maana wewe ni Mungu wetu na wewe ni muweza wetu. In Jesus' mighty name we believe and we worship God. Somebody say amen. Tutoa shukrani kwa Mungu Baba Mwenyezi, na vile vile kwa baba yako kiroho Apostle Ng'ang'a kule Nairobi, na vile vile kwa ajili ya wewe mtazamaji Apostle Muturi, na wakaribisha na nikuambie kwamba Mungu anataka umjue. Those that know their God, they are strong and they do exploits. Those who know their God, they are strong and they do exploits. Mungu anataka umjue. Kwa nini? Kwa sababu anataka uwe na nguvu. You are not weak. Mungu hakukuumba ukiwa failure. The more you know him, the stronger you become. The more you know him, the more you have fellowship with him. The more unamjua, the more anajifunua kwako. Mungu hatafanya hivyo unavyotaka. Ni wewe utafanya hivyo unavyotaka. Unielewe? Ni wewe utafanya. Anasema, I'll give you the desire of your heart. Mwambie Mungu, nifungue akili zangu. Mungu, nifungue macho yangu na nifungue moyo wangu, nijue uwezo ambao umenipatia. Our God is our strength. The more we know him, the stronger we become. The more we know him, the more we are able to do. Maana shida si kwamba shetani ana nguvu. Shida si ukosefu. Everything is available. Shida ni wewe kutojua jinsi ya kutumia hicho umepewa kutimiliza hoja ya moyo wako. Already everything is available in the spirit. Everything is available. How to download it is the problem. Delight yourself in the Lord and he shall give you the desire of your heart. Sasa ni umfurahie Mungu, mwache kulazimishwa kwenda mikesha, wache kulazimishwa kuamka kuomba, wache kulazimishwa kumtolea Mungu. Umpende Mungu. The secret is in loving God and serving God. The issue is in serving him. The issue is in loving him. Umpende, umtumikie. Atajifunua kwako, atakuja kwako hivyo alivyo. Sasa Mungu anataka umjue, na kumjua si wewe si Mungu anataka ati akwambie kuja unijue. Hapana, ni wewe uwe na bidii ya kumjua. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. That's a secret. Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Psalms 118 verse 17 anasema nifungue macho yangu nione maajabu yatokayo kwa neno lako. As long as there is no revelation, you continue to be in the same level. Lakini utakapofunguliwa macho yako utaona kitu zaidi ya hiyo unaona saizi. The same same place you are, there are so many things which are not visible to you. Unisikilize tu nikufundishe. Hapo hapo ulipo kuna vitu vingi ambavyo viko, lakini kwa sababu ya limitation, spiritual limitation, hauwezi kuvitambua kwamba viko. Huyu mama anaitwa Hajiri alikuwa analia, anasema tutakufa hapa na maji, hatuna maji. Akaenda akaficha mtoto wake kwa kichaka asione akifa. Mungu akamfungua macho tu, na alipomfungua macho akaona kisima cha maji. Sasa ni nani alichimba kisima? Who dug the well? Kinaitwa kisima cha Beersheba up to today. Ni nani alichimba? The same place alikuwa anaona kifo kwa sababu ya kukosa maji. Alipofunguliwa macho akaona kisima, akanywa na akapatia mtoto maji na wakaendelea kuishi. Ni wapi uliona maji inashibisha watu na inapatia watu kushiba? Where did you see? Lakini maji yatokanayo na Mungu yako na uhai, yako na chakula. Man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mind and from the mouth of God. Sasa wakati unamjua Mungu, unajua kitu zaidi ya kile ambacho wanadamu wanajua. Hallelujah, glory to God. Unajua kitu zaidi, maana hiyo maji unayokunywa si maji tu. It has supernatural power in it because it is coming from a supernatural God. Sasa Mungu akikufungua macho, utaanza kuona vitu na kuna watu wataanza kukuona. Nilipokuwa nikijenga nyumba hii, tukiwa kwa floor, nilikuwa nimepatiwa 1.5 na washirika ninunue gari 1.5 million. Nikasikia tu niziweke kwa mjengo. Na nikiwa nimesimama kwa kona hapo, sauti ikaniambia, nyumba hii ikionekana na we utaanza kuonekana. Kwa hivyo mimi sijaonekana bado, nitaonekana. Salamia mtu mwambie unaenda mbali. Nyumba hii ikionekana na wewe utaanza. Hiyo neno nikaliweka kwa moyo wangu. So it doesn't matter what I'm going through, it doesn't matter what I'm encountering, there is a voice I heard.
Nyumba hii ikianza kuonekana na wewe utaonekana. Kwa hivyo mimi sijaonekana bado, nitaonekana. So I'm going somewhere. Sasa hiyo ndio inakufanya uwe na uwezo wa kuwa na Mungu, because kuna kitu alikuongelesha na ukakiweka kwa moyo wako. Sasa spirit ya mwanadamu, the more unajua Mungu, the more utatembea na yeye. Kuna mahali watu wanasema hawajaona Mungu na wewe utakuwa umemuona. That's why usiimbe wimbo wa dunia. Imba vile Mungu anavyoimba. Ongea vile Mungu anavyoongea, utamuona. Do not conform to this world. Do not conform. Usijifananishe na watu wa ulimwengu huu. Don't. Tafuta kusikia kutoka kwa Mungu. Hata ukae mahali lizali moja, mwambie Mungu, unasemaje kuhusu hii Friday? Where is the message of today? Because message ya jana siyo message ya leo, na message ya leo siyo ya kesho. Tafuta kumjua Mungu na kumsikia every day. Every day. Yesu akasema every day has got its own trouble. Shida za leo sio za kesho. You need to hear from God every day. You need to consult God every day. Without me you can do nothing. You need God every day. There's no compromise. And you need him every day. Every day you need God. And you need a new spirit every day. Maana kila siku iko na shida zake na iko na mambo yake. Sisi hatukuumbwa kubeba maroho mazee mazee. Kuna Kiswahili kama hiyo? Roho mzee mzee. Na sisi hatukulagi mkate wa jana, tunakulaga mkate wa kila siku. Pokea hiyo elimu. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, nipe mkate wangu wa kila siku. Nijaze na roho wako kila siku. Oh, I need you every day. Hallelujah. Alipotufundisha kuomba alisema utupe nini? Mkate wetu wa. Somebody say, I need a fresh spirit. I need a renewal. Hallelujah. Fresh mind, fresh word, fresh spirit, fresh prayer. The way you pray to God. You need everything new. Wacheni kuzoea Mungu na kuzoea vitu, hata ibada. Usizoee ibada, usizoee mambo ya Mungu. Uwe unatafuta Mungu every day na umwambie, my Father, nataka kukujua in a new way today. Nirudi hapo ambapo nimekuambia, unatafuta mahali unakaa chini, unamwambia Mungu, neno lako nimesoma, maombi nimeomba, nimekuja uniumbe, nijenge upya, niwekee kitu kipya, nataka kukujua. Je, inawezekana Mungu akajifunua kwako? Huyu mtu anasema afunguliwe macho aone maajabu yatokayo kwa neno la Mungu. Si kipofu, no. Haumwambii Mungu akufungue macho kwa sababu wewe ni kipofu, hapana. Unamwambia akufungue ndio uone utajiri wake. Roho wa Mungu akisha kuja kwako, ana uwezo wa kukujulisha daily. Kwa nini anasema afunguliwe macho yake? Anasema afunguliwe macho yake kwa sababu anaona kuna limitation. Na wewe kuwa limited sio kusema vitu hivyo ambavyo uko limited kwavyo haviko. No, it is your limitation is a function of revelation. Your limitation is a function of your revelation. The more utafunguliwa macho na akili, ndivyo utakavyoona vitu vingine vipya ambavyo viko hapo ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na njaa, na kulipokuwa na njaa, Mungu akawa anamletea Elijah nini? Mkate, si ndio? Anatuma kunguru, si ndio? Pale Kidron, katika kile kijito. Sasa Kerithi. Sasa alipokuwa pale akawa analetewa mkate na nyama, mkate na nyama. Ikafika masaa ya mkate na nyama ifanya nini? Imekwisha. Salamia mtu mwambie songa hapo mbele. Funguliwa akili, funguliwa macho.
Haleluya. Hata miguu ufunguliwe. Umekaa hapo muda mrefu, you don't desire change. Ukiwa na Roho wa Mungu atakwambia ni masaa ya kusonga mbele, ni masaa ya kuondoka hapo. Kuna watu wamekaa hapo miaka nenda miaka rudi. Kuna mama nilimuuliza unakaa wapi? Akaniambia anakaa karibu na mama yake. Mama yake alikuwa anakaa nyumba za Kanjo. Yeye amezaliwa kwa nyumba za Kanjo. My God. Amezalia watoto kwa nyumba za Kanjo. Nikamuuliza kwa nini mnakaa kwa hizo nyumba? Why do you like that? Akaniambia unajua nyumba za Kanjo ni rahisi. Wanalipa sijui 700 ama 800. Nikamwambia can you come out of that nonsense? Change of spirit. Ni kama miaka 5 iliyopita nilipomkemea nikamshauri, believe me or not, alienda, alikuwa na uwezo, si kwamba hakuwa na uwezo. Sasa hizi nyumba za Kanjo ni zile zimevunjwa vunjwa, zimeoza, zimeingine zime. Sasa nikamwambia enda huko Kiganjo ununue ploti kama ya 500,000, 500,000. Ujenge nyumba kubwa nzuri, maana wewe uko na uwezo. Believe you me, alienda akanunua. Sasa ameenda amenunua hiyo ploti, amejenga, na hapo kando amejenga tu nyumba tu kukodisha. Pale kwa Kanjo hangekodisha. So you can be limited because of spiritual blindness. Mtu amwambie Roho Mtakatifu, nifungue macho nione njia zangu za kupanuka na kuongezeka. Praise be to God. Hallelujah. Sasa ametoka ameenda hapo sasa anakodisha, yeye ni landlady na aliishi kukaa mahali mama yake yuko. Sasa Roho wa Mungu atakufundisha, atakufichulia yale mambo unahitaji kuwa nayo. Atakuleta kwangu nikukemee, nikushauri, nikuongoze. Kule ambako ulikuwa unabembelezwa sasa kubembeleza imeisha. Nikuambie you must grow. Usitegemee roho ya mama, tegemea roho wa Yesu, atakusaidia kwenda level nyingine. Sasa akatoka pale kupewa chakula ya kunguru, nyama na mkate. Akatoka akaambiwa songa hapo mbele, kuna mwanamke mjane atakulisha. Kuna masaa ya kulishwa na kunguru, kuna masaa ya kulishwa na mwanamke mjane, na kuna masaa ya wewe mwenyewe kujilisha na kujipikia. Somebody say, I desire growth. I desire productivity. Hallelujah. Unaambia Mungu, nataka sasa kutoka kupewa chakula, nataka kupeana, nataka kutoka level ya kubarikiwa, nifanye mimi niwe baraka kwa watu wengine wengi. Praise be to God. It is desire for growth. Sasa huyu Roho wa Yesu ana uwezo. 1 Corinthians 2:10, Wakorintho wa kwanza 2, ni huyu Roho atakujalia, atakupatia new knowledge. Tunaongea mahali huko kuna mambo mengine makubwa zaidi ya hiyo ulio nayo. Yako ni vile tu akili zimefungwa na nini, na macho yako imefungwa, hauoni. Mama huyu hakujua kuna kisima cha maji, alikuwa anaona kifo. Somebody say, I will not die, I will live, I will not borrow, I will lend unto many. Sema sitatoroka, hapa hapa nitakuwa na nipanuke. Hallelujah. Usione kifo, usione kushindwa. Ukiona kukopa ndio utakopa, lakini ukiona kubariki watu utabariki watu. But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. The Spirit has revealed to us. Sasa kwa nini imefichwa kwako? Ni kwa sababu haujaenda kwa huyu Roho umwambie hapa hapa Thika kuna vitu zimefichwa kwangu Mungu. Maana kwingine unatarajia kwamba utapata, haziko huko. Lakini Roho wa Mungu anajua zote. Anajua kule vitu za Mungu zimewekwa. Anajua kule watu wa Mungu wako. Anajua kule vitu za Mungu zimewekwa. Sasa mtu wa kumuuliza ni Roho, si hao watu naenda kuwauliza. Ni huyu Roho atakuongoza kuambia enda kwa huyu mtu, amka uende hivi, enda hivi. Anamwambia Kornelio, tumana kwa barabara fulani, utaenda utakuta mtu anaitwa Simoni Petro, mwambie huyo mtu aje akuombee. Sasa kuna mtu ambaye ana jawabu la maisha yako. Anania, enda kuna mahali utakuta mtu ambaye anaitwa Sauli wa Tarsus, enda umuombee. Spiritual connection.
Iko katika ulimwengu wa kiroho. Sasa maombi tutakayoomba ni ipi? Mungu nikutanishe na wale watu ambao wana baraka zangu. Alikuwa na magamba kwa macho. Anania alipomwombea magamba hiyo ikatoka. Inua mikono yako mwambie, Baba wa mbinguni, nitumanie watu ambao watanifungua macho yangu, watanisaidia niweze kufanya kazi hii pasipo kung'ang'ana. I refuse to struggle. I refuse to borrow. I will not borrow. Sitakopa na sitaomba watu. Sitapigia wanadamu magoti. Ni wewe Mungu nitakupigia magoti na nikuabudu milele yote. Praise be to God. Sasa ni mpaka huyu roho umjue. Yeye utafuta mambo yote ya Mungu. Uende umuulize Mungu, jambo hili linanisumbua. Are you aware ninasumbuka? Sikulala ni majaribu. Sikulala ni majaribu. Sikulala ni majaribu Baba. Sikulala ni majaribu. Roho yangu imesumbuka. Roho yangu imesumbuka. Roho yangu imesumbuka Baba. Roho yangu imesumbuka. Our God is our Father. Our God is conscious. Hayo yote unaona yamekuzunguka, anayajua. Haya yote umepangiwa kisiri, anajua. Anajua kila kitu. Anasema everything is naked before God. Ni Hebrews. Everything is naked before our God. Hakuna kitu kimefichwa kwa Mungu. Sasa ukitaka kukijua, enda kwake. Enda umwambie Mungu, nimekuja kutafuta kwako. Jambo hili napitia, unalifahamu? Atakwambia yes, I am aware. What do you want? Tumwambie niokoe. Enda pamoja na mimi jambo hili, usiruhusu waumize mtumishi wako. Usikubali mipango yao itimie. Anasema Psalms 91 verse 15, ataniita na mimi nitamuitikia. Have you consulted God? Je, umemuita Mungu kuhusu jambo hilo? Anasema I'll be with you in trouble. Ni shida gani hiyo uko nayo? The problem will be the problem if you go alone. But if you are together with God, I assure you 100%, hakuna shida hata moja itakuangamiza. Hakuna hata moja itakuangamiza. Huyu Mungu tunayemwabudu ni yeye alikuwa na Shadrach na Meshach na Abednego. Ni yeye alikuwa na Danieli kwenye tundu la simba. Kwani huyu Mungu wako amebadilika? I'll be with you in trouble and I will deliver you and I will honor you. Sema mimi nitamaliza vizuri. Mimi nitamaliza na ushindi. Adui zangu hawataimba wimbo wa mwisho, ni mimi nitaimba wimbo wa mwisho. Na wimbo wa mwisho utakuwa ni wimbo wa heshima na wimbo wa ushindi. Receive victory. Hallelujah. Wacheni kupatia shetani nafasi. Wacheni kumruhusu atawale mawazo yako. Maandiko inatuambia usimpe nafasi. Do not give the devil a place in your mind. Usimruhusu atumie ulimi wako. Tumbo la mtu linajazwa matunda ya maneno ya kinywa chake. Usimruhusu aongee ukitumia ulimi wako. Usimruhusu akae kwa akili zako. Do not give a place to the devil. Usimpe nafasi kwa akili zako, lakini mruhusu Mungu atawale mawazo yako. Mruhusu Mungu atawale kinywa chako na akuongoze. Utaona ushindi wake na ufanisi wake katika maisha yako. Praise be to God. John 16, Yohana 16:12 pale. Mimi nasema hapo huko hata hujatumia quarter ya zile vitu Mungu amekubariki. Haujatumia, ni vile tu haujamjua Mungu na haujajua kufunguliwa mawazo, kufunguliwa macho. Where you are, you have more than enough. Stop complaining. Stop murmuring. What you need is revelation. Kile unahitaji ni ufunuo. Kile unahitaji ni mwangaza. Utaona vitu nyingi sana hapo ulipo.
John 16 and verse 12. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. When God is present, I still have many, many things to say to you, but you cannot bear them now. Is there lack? Is there lack? Kuna upungufu? Hakuna upungufu. Anasema hata sasa tuko na wewe, bado nina mambo mengi ya kuwaambia, bado nina mambo mengi ya kuwapatia. Haleluya. Uelewe vitu zote za Mungu ziko kwa mikono ya Yesu. So the issue is not things. The issue is, are you with God? Mungu yuko. Je, are you connected with Jesus? The issue is not about things. Things are in the hands of Jesus. Vitu vyote viko katika uwezo wa mikono ya Yesu. Akikukunjulia mkono, atakupatia uhai. Utatoka kwa kansa urudishiwe maisha. Maana yeye ni Mungu mponyaji. Anaambia Petro, umepata kitu? Anasema haingua kitu. Sijapata kitu. Ndile kitu. Anamwambia tupa nyavu zako upande wako, maana yeye samaki zote ziko katika uwezo wa mikono yake. Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, niwekee hiyo mamlaka kwa mikono yangu leo. Nilikuwa sijajua, nipatie ufunuo, nijue kutoka leo vitu zote ziko katika mikono yangu. Sitanungunika na sitalalamika. Petro anaingia kwa boti yake, anaingia kwa bahari, akitupa nyavu, anapata samaki wengi mpaka anaita mabradha, anaita makazini wakuje wamsaidie. Mabradha zake waje wafanye nini? Wamsaidie kubeba hizo samaki. Mtu aliyekuwa akiokota takataka kando ya bahari, sasa yuko kwa bahari, anaita watu waje wamsaidie. We ni tajiri sana, we ni mtu mkubwa sana. Inua mkono wako, sema mimi ni tajiri sana, mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni mtu wa ajabu sana. I am fearfully and wonderfully made and my soul knows that very well. Hallelujah. Hiyo ndiyo elimu tunatakana kuwa nayo. Sio kunungunika na sio kulalamika, sio kufikiria vile tutaenda kuomba na vile tutaenda kukopa. Shida yetu kubwa ni kumtafuta Mungu yuko wapi. Shida yetu kubwa ni kumpenda Mungu. Shida yetu kubwa ni kumtafuta Mungu. Psalms 34 and verse 10. The young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord, hallelujah, shall not lack any good thing. Sema hakuna kupungukiwa. I refuse to struggle. Hakuna kupungukiwa na hakuna kuishiwa. Sasa it's about revelation. It is about knowledge. It is about understanding that will bring change in your life and in the level that you are in. So there is room for you to come from where you are to the next higher level. Na leo ninaachilia hiyo neema, naachilia hiyo elimu, naachilia huo uwezo wa wewe kuinuka hapo uende level hiyo nyingine. Inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie kwenda hiyo level nyingine, nifungue macho yangu nione yale mambo umenijaza nayo hapa, nifungue akili zangu nipate new ideas on how to change my status, on how to change where I am to go to the next level in the name of Jesus. They may lack, but us who seek God, we are not going to lack any good thing. Hallelujah. Kwa hivyo, the more you know God, the more the spirit of abundance comes to you. Hallelujah. The more you know God, the more God reveals himself to you. The more you get connected to the Spirit of Jesus, the more Jesus releases his spirit to dig in the deep things in him and bring them to you. Ukiona tunapata ni kupewa, tunapewa. Ukiona tunainuka ni kuinuliwa, tunainuliwa. Hakuna mtu awezaye kupata kitu unless amepewa kutoka juu mbinguni. Sasa shida yetu ni kwenda kumtafuta. Advantage tuliyo nayo ni kwamba Mungu yuko tayari kuongea na sisi na yuko tayari kutupatia hizo vitu zije kwa anga yetu in another way and in another dimension. When the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth. Sema Roho wa Mungu niongoze. Roho wa Mungu niongoze. He will not speak on his own authority, But whatever he hears, he will speak. And he will tell you things to come. Sasa huyu Roho akisha kuja, atachukua kutoka kwa Mungu, atachukua kutoka kwa Yesu, atuletee sisi. So lazima tufanye kazi na huyu Roho wa Yesu. Lazima tufanye kazi na huyu Roho wa Yesu. Yeye ni msaidizi wetu. Unamwambia sijasikia, sijajua mambo ya kufanya leo, naomba Roho wa Mungu uchukue yale ya hiyo ya Yesu. Si mapenzi yangu ninayotaka ifanyike, nataka mapenzi ya Mungu yatendeke hapa duniani. Roho wa Yesu, chukua yale yaliyo ya Yesu uniletee, nisije nikafanya mapenzi yangu, bali niyafanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atayachukua na atakuletea. Na anasema hapo chini, atatujulisha yale mambo yatakayokuja. Haleluya. Atatujulisha yale mambo yatakayokuja. He will tell you of the things that will come, and he will tell you things to come. Kwa hivyo hakuna mambo yatatupata kwa ghafla. Inua mkono wako sema, nakataa kuangukiwa na mambo ya ghafla. Bwana Yesu, nifungue macho yangu, nifungue akili zangu. Ongea na mimi kwa maono na kwa ndoto. Nakataa kuangukia mambo kwa ghafla. He will tell you of things to come. He will prepare you. Number 4, anasema he will glorify me. Hautaingiwa na kiburi, hautaingiwa na kutamani kuwa kama Mungu ama kuchukua utukufu wa Mungu. Atakuambia katika yote ujue si wewe, ni Mungu amekuwezesha. Utamwambia, Lord, all the glory and all the honor back to you. Praise be to God. Atachukua yale yaliyo ya Yesu akuletee wewe hapo ulipo. So you can experience eternal life here on earth. You can experience the righteousness of God. You can experience the holiness of God. You can experience the power of God here, because the Spirit of Jesus will take what belongs to Jesus and give us to us. Tuna uwezo wa kubeba yale yaliyo ya Yesu. Tuna uwezo huo ndani yetu. Anasema, the things you see me do, you can also be able to do. Yes, even more things and greater things than you see me do. So the Word has become flesh in our season. We can experience the power of God. Receive that in the name of Jesus. Sema, kutoka leo nakataa kuishi maisha ya mwanadamu wa kawaida. I experience and I work. I manifest supernatural power of God in my daily life. I manifest miracles. I manifest extraordinary power in the things I do every day. Hallelujah. Na ukiona kitu hakijatendeka na umeomba hivyo, we ondokea hiyo. Si lazima. Hiyo haiko kwa Mungu. Haina Mungu. Na kama haina Mungu, basi isikuumize. Kama haikutendeka leo, itatendeka kesho. You remove anxiety. Uondoke kwa kujilinganisha na watu, utoke kwa kujifananisha na watu, utoke kucompete na watu, umtegemee Mungu akusaidiaye. Inua mkono wako sema, God is my strength. God is my enabler. God is my helper. I can never fail. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who gives me power to do them. Sema, Bwana nisaidie, Bwana niongoze, Bwana nielekeze, Bwana Yesu nishauri, mimi na Roho wako anifungue macho, anionyeshe yale ya kuyafanya leo. Haleluya. Utakuta mawazo yako unawaza kama Mungu. Utawekelea kitu kwa biashara, utakuta hiyo biashara inaongezeka, inafanikiwa, maana si akili zako tu zinafanya hiyo kazi, unafanya kazi ukiwa na Mungu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus chapter 35 verse 30 to 35.
Huyu ni Mungu anasema nitaweka roho yangu kwa hawa watu na wao watafanya hiyo kazi wakiwa na roho wangu. Wako wapi watu wa kumwambia Bwana, weka roho wako ndani, weka akili zako kwangu, nataka uonekane, nataka nidhibitishe nguvu zako hapa, nataka nidhibitishe utajiri wako. Nani alikuambia Mungu hapatii watu utajiri? Mungu utajirisha watu. Deuteronomy 8:18. Mtu ainue mikono aseme, Baba yangu wa mbinguni, nipatie nguvu zako za kutajirika, nguvu zako zionekane nikitajirika, nikiinuka, nikiongezeka. Supernatural growth, supernatural prosperity in the name of. Can you imagine one night, one night, control that, one night, one night, wanaomba dhahabu kutoka kwa Wamisri na maisha yao inakuwa ni ya madosi. One night, one night. Sema hata mimi nataka hiyo Mungu. Favor ya Mungu. Favor ya Mungu. One day in Egypt wakapora wa Misri. Hiyo inaitwa supernatural prosperity. Mungu anakupatia favor, chochote unatamani kunakuwa na mtu anakupatia. Chochote unataka Mungu anakupatia. Chochote anainua mtu hapo tu akawaambia mtake. Mtake. Kwa hivyo kutaka ni Mungu, eh? Kudesire is godly. Pokea roho ya kudesire. Pokea elimu ya kudesire. Pokea knowledge ya kudesire. Sema mimi nitajenga nyumba kubwa ya bedroom 5 na ikuwe na prayer room hapo na ikuwe desiring. Anawaambia mtake vitu vizuri vizuri. Mtake nguo za kifahari. Mtake, mtake. Wale wa mapasta taka kufanya miujiza, kuwa na hamu. Mimi nitaenda kuombea wagonjwa na hiyo watu watapona. Hiyo roho itakuingia. I will give you the desire of your heart. Hallelujah. Ukinipa mtoto wa kiume nitamleta kwa nyumba yako atumike. Hiyo hamu, I will give you the desire of your heart. Sasa Mungu anakuja anakupatia hiyo desire. Akikupatia hiyo desire, basi iwe na utukufu na iwe ni ya kumtukuza. Praise be to God. He has filled him with the Spirit of God in wisdom and understanding and knowledge and all manner of workmanship. Inua mikono yako sema, my Father, my God, fill me with your spirit. You know, hiyo kitu unataka atakupatia hiyo roho. Akikupatia hiyo roho utaweza. He has filled them with skills of all manner of work, of the engraver and of the designer and of the tapestry in blue, purple, scarlet. Ay, my God, hautakuja kwa rangi moja. You will come in all colors. Hallelujah. Praise be to God. Utabarikiwa ukienda kushoto, ukienda kulia. Utabarikiwa ukienda mbele, utabarikiwa ukirudi nyuma. Utabarikiwa ukiketi, utabarikiwa ukiinuka. Utabarikiwa asubuhi, utabarikiwa jioni. Inua mikono yako sema, malango yangu natangaza yako wazi. Nibarikiwe asubuhi, nibarikiwe jioni, barikiwe usiku wa manane, barikiwe na asubuhi. Hallelujah. When you are filled with the Spirit of God, you are not going to lack anything. Ni kitu mtu anajazwa. Sasa ukiwa na hiyo hamu ya kutafuta Mungu, ukiwa na hamu ya kutajirika, roho ya utajiri itakuja kwako. Ni Philippians 4:8, I believe. Hapo nisema kuna vile tumeagiziwa kuwaza. Hatuwastahili kuwaza tu ujinga. Tunawaza kushinda, tunawaza utajiri, tunawaza afya, tunawaza kunona. Sisi wa kufikiria tu. Kuna vile tumepangiwa kufikiria. Ukifika kwa duka yako kwa sababu umeomba, unasema leo nitauza sana. Sema nitauza sana. Wekelea mkono kwa kichwa yako, sema kutoka leo sitawaza na kutafakari chochote kile. Nitachagua kile nitaruhusu kuingia kwa mawazo yangu ili niwaze na kutafakari. Receive a new direction. Receive a new dimension of thought life. Your thought world and your thought life must be defined. Haujaitwa tu fikirie anything. No, umeitwa ufikirie vitu vizuri vizuri, vitu vyenye sifa. Hallelujah. Usifikirie tu chochote, ni vitu vizuri vizuri, vitu vyenye sifa. Mimi naenda mbali, nitajenga nyumba ya ghorofa. Mimi nitahubiri mataifa yote.
Oh, sita travel na economy tena, ta travel na business class. Sema nimeachilia hiyo. Ya vitu vizuri vizuri. Wafanya biashara unaenda sema leo mimi nitakuwa nauza faida, nitakuwa napata faida ya 10,000 every day. Chukua roho mpya, chukua anga mpya. Ukifunguliwa macho hapo juu kwa anga, kuna level ya kuuza hizo vitu mpaka upate faida ya 5,000, 10,000 per day. Maana leo kuna mtu ameingiza milioni 1. Ni mwanadamu ama si mwanadamu? Ana hiyo roho. Sasa kitu ni kutafuta hiyo roho, na njia ya kwanza ya kutafuta roho ni kuiwaza. Ukishaiwaza uinene, ukishainena uiamini, itakuwa ni yako. 2 Corinthians 4:13. I never fail to speak about this scripture. I never, anywhere I go, I never, 2 Corinthians 4:13, I never miss to speak this. And since we have the same spirit of faith, the same, according to what is written, I believed and therefore I spoke. We also believe and therefore we speak. Receive the spirit of faith. The same, same spirit of faith, the same, same spirit of power, the same, same spirit of victory is the same spirit that we are working with. He is the same yesterday, today and forevermore. Yesu hajabadilika. Alivyotendea mitume anafanya hata leo. Pokea roho mpya, pokea anga mpya, pokea baraka zako zilizochelewa miaka mingi. You are not going to borrow. You are loaded with blessing. We si wa kuombaomba, we si wa kukopa, we si wa kifo cha mapema. Maandiko yanasema amejaza umilele ndani yetu, ametujaza uzima wa milele ndani yetu. Sisi si wa kufa kifo cha mapema. Hallelujah. You need to know who you are. You confess it, you release it out. Elewa hivi, roho ya Mungu ikisha kuja kwako, amekupatia uwezo wa kuumba vile yeye aliumba. Inua mkono wako sema, nabomoa maisha yote ya kushindwa, maisha yote ya laana, maisha yote ya magonjwa, nimebomoa. Nasimama leo na Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Imekuwa sasa mtu akiwa ndani ya Kristo, nimezaliwa mara ya pili, ya kale yamekwisha, tazama mambo yote yamekuwa ni mapya kwa maisha yangu. Sema, naachilia roho mpya, naachilia mawazo mapya, naachilia maisha mapya, baraka mpya naachilia, ushindi mpya naachilia, marafiki wapya naachilia, neema mpya naachilia, kibali kipya naachilia, in the name of Jesus Christ. Glory be to God. Ukishajua hiyo, you can renew your life every day. You can renew your kingdom every day. Umepewa uwezo na mamlaka ya kubadilisha maisha yako. Sema, maisha ya kale haitakaa kwangu tena. Maisha ya kushindwa toka. Maisha mapya ya ushindi njoo kwangu. Tutasemaje kuhusu mambo haya? Ikiwa Kristo yuko upande wetu, ni nani anaweza kutushinda? I am more than a conqueror. I can do all things through Christ who strengthens me. Praise be to God. Sasa tunaona Yesu anaweka vitu ndani ya watu. Sasa ni jukumu lako umpatie nafasi aweke vitu mpya ndani ya maisha yako. Inua mikono yako, sema, Baba wa mbinguni, inua mambo mapya. Leta vitu vipya uweke ndani yangu. Leta anga mpya uweke ndani yangu. Leta watu wapya uweke ndani yangu. Hallelujah. John 10:16 anasema kuna watu wengine wanastahili kuwa wamekuja. Sasa maombi ni nini? Ni kwenda kuleta zile vitu haziko kwako. Ni kwenda kuleta wale watu hawako kwako, uwaendee popote pale walipo, uwaendee, uwakusanye, uwalete kwako. Ukiona unapungukiwa na kitu, ni kusema kiko outside your kingdom and you are permitted to go and bring it. Sema, kutoka leo hakuna kupungukiwa. Roho ya uchache kanyaga nje. Roho of abundance, roho ya utele njoo kwangu. Kuanzia leo ninaachilia hamu ya wingi. Hallelujah. I desire greatness. Tumeitwa tuwe baraka kwa watu. Sisi sio wa kwenda kusumbua watu watupee. Sisi tumeitwa kuwa baraka kwa watu. Pokea nafasi yako. Hallelujah.
Sema kutoka leo, mawazo ya kuomba, mawazo ya kukopa kopa, toka ndani yangu. Toka ndani yangu, enda kabisa na nisikuone tena kwa compound yangu. Mawazo ya utele, njoo kaa ndani. Hamu ya kutajirika, njoo. Hamu ya kuinuliwa, njoo. Hamu ya wingi, njoo sasa uzaliwe ndani na uzae sana in the name of Jesus Christ. Mtu atakula matunda ya maneno ya kinywa chake. 14:28. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. In a multitude of what? Is what? Sasa unaona kule heshima yako ilipotelea. Umenielewa? Umeona kule heshima yako ilipotelea wakati uliruhusu roho ya uchache ije kwako. Basi utaipeleka iwe kwa biashara. Na hapo wengine nasema nini? But in the lack of people is the downfall of a prince. Ili biashara iweze kunawiri, unahitaji nini? Makastoma. Hallelujah. Ili kanisa iweze kuwa strong, inahitaji washirika. Are you seeing that? This is what you need. The more you have many friends who are good to you, the more you are rich. Maana ikifika uko na ka function kako, maybe ni pre-wedding, msichana umepata marafiki wazuri wazuri, wameokoka, wameishi maisha ya kumtukuza Mungu. Mnasema situfanye ka gotiti, mnichangie hapa tufanye mambo ya nini? Ya harusi. Wanakuambia hakuna mchango, mimi nitakununulia suti, mimi nitanunua chakula ile itakuliwa siku hiyo. Mwingine anasema mimi nitakununulia pete, mwingine anasema mimi hiyo hiyo tu. Unakuta kwamba hakuna harambee na hakuna fundraising. Inua mkono wako sema, baba yangu niletee watu wengi wazuri, niletee watu wengi wazuri. Mungu akiamua kukutajirisha, ana njia nyingi za kukutajirisha, na moja yao ni kukuletea watu wazuri. Inua mikono yako sema, my Father, niletee watu wazuri. Consider Proverbs 14:28. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie, my Father, consider Proverbs 14:28. Utukufu wa mfalme uko katika watu wake. Inaomba nikujue kwa njia ya wewe kuniletea watu wengi wazuri. Oh, wasioniletea uharibifu, lakini wanaoniletea kuongezeka, watu wanaoniletea kutajirika, watu wanaoniletea heshima. Baba yangu, niondolee wale watu waliobeba uharibifu, waliobeba demotion. Oh my Father, watu walio na makesi niondolee kwa anga yangu. Oh my Father, oh, huyu Mungu akija kwako, huyu Roho akija kwako, oh, atakufunua, atafungua macho yako, atafungua akili zako. Ni nani alifundisha Hana kuomba ati ampatie mtoto wa kiume, na yeye akimrudisha atumike katika nyumba ya Mungu? Jambo hilo lilifurahisha Mungu. Na baada ya kutoa Samueli, alipata watoto wengine wa kike na kiume. Mtu amwambie Roho, nifundishe kuomba, nifungue macho yangu nione utajiri, nione wale watu wengi.